Pamoja na gazeti la Mzalendo ambalo nasema Rais Magufuli na Museveni kufufua upya ushirikiano, waagiza ujenzi bomba la mafuta uanze mara moja. Museveni amfananisha JPM na Mwalimu Nyerere. Steve Nyerere alipua bomu, asema hakuna msanii anayedai CCM, adai Wema Sepetu amepotea njia. Vigogo wanne posta watumbuliwa. Ridhiwani asema natamani kuwa katibu mkuu CCM. 19 mbaroni kwa kusafirisha dawa za kulevya, na habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akiwa na mgeni wake Rais Yoweri Museveni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam jana. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein asema tutavitunza vikosi vya serikali ya mapinduzi Zanzibar, ahadi ya kupandishwa mishahara kutekelezwa. Tanzania Uganda za ususa mkataba wa EPA, na daktari atahadharisha tohara za kienyeji kwa watoto wa kiume. Wema kuzifanyia uhakiki skuli zote. Haya, tunaelekea mbele huko ambapo tunakuta gazeti la Mtanzania. Magufuli azigomea nchi za Ulaya, apingana na Uhuru Kenyatta pamoja na Kagame. Mama Wema Sepetu amliza Steve Nyerere, akiri sauti inayosambazwa ni yake, awaangukia Samia, Nape na Mwigulu. Jimbo la Kiteto, Emmanuel Papian. Hizi ni habari zile za kuchagiza, ukitaka utazichukua kwenye gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo, JPM Museveni nguvu moja bomba la mafuta, wataka mkandarasi aanze kazi bila visingizio. Magufuli ajivunia uzoefu bomba la mafuta na gesi, wageukia fursa zaidi za biashara, wagomea EPA. Steve Nyerere amshangaa Wema. Shirika la Posta limewatumbua vigogo wanaohusishwa na vitendo vya urasimu, ubadhirifu na wizi. Gazeti ya Tanzania Daima, Makonda ni hatari, atakiwa kung'oka ndani ya siku 3. Makada zaidi kukimbia CCM, Wema afungua njia. Maalim Seif asema sitakuwa na waziri mzigo, asema akipewa madaraka ataunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lowassa, Mbowe, Ridhiwani, Nape, Wema dugu moja. Vigogo wanne watumbuliwa shirika la Posta, mkandarasi awatibu wa JPM Museveni. Gazeti la Sunday News ambalo mahususi kwa lugha ya Kiingereza, Tanzania na Uganda kuongeza kiwango cha biashara wanachofanya kati ya nchi hizi mbili, na shirika la Posta limewasimamisha kazi wafanyakazi wake wa ngazi ya juu wawili kutokana na makosa ya ufisadi. Na shirika la kuangalia mwenendo wa kampuni za bima hapa nchini maarufu kwa TIRA limepata bosi mpya ambaye ni Dr. Bakayo Abdalla Sakware. TTCL ya wakazia wale wote inaowadai kiasi cha shilingi bilioni 1.5. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kama kawaida na kama mategemeo yalivyo, maajabu ya Kichuya yaizamisha Yanga na wanariadha maarufu kushiriki katika mbio za marathon za Kilimanjaro, na uwanja wa taifa wa ndani sasa kuwa mwenyeji wa mashindano yote ya mpira wa mikono. Tunageukia gazeti la Tanzania Daima, mikono juu, mwendo wa mateka, Simba pungufu yatoka nyuma na kuifumua Yanga, Mavugo Kichuya wapeleka tetemeko zito Jangwani, zaidi ya 7,000 kushiriki Kili Marathon leo. Habari Leo michezo, Simba wa maajabu ndo habari ya mjini. Mtanzania, Simba yainyoosha Yanga, zaidi ya 7,000 kushiriki Kili Marathon leo. Kivazi cha Beyonce unaangusha mjengo Bongo. Zanzibar Leo, Jangwani kimya ni baada ya kuchapwa 2-1 na Simba. Mamia wa mzika Soraga. Gazeti la Mzalendo michezo, Yanga teja, Kichuya Mavugo wafanya yao, Bokungu alimwa kadi nyekundu, Lowassa ateseka taifa, Wachina wamsaka Rune kwa tochi, Mourinho kwa Ibrahimovic haupindui, Mbeya City kulipa kisasi. Hili ni swali ambalo linaulizwa, na tunamalizia na gazeti la Maksusi kwa michezo la Dimba ni kichuya tena, walaza Yanga mapema, apiga bao kama la Oktoba 1. Niyonzima aipa 5 Simba, Yanga Simba wapigana chooni. Aveva azuiwa uwanja wa Taifa, Madii anaswa vibao getini. Wema Lowassa Mbowe waibua shangwe Taifa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kuna swali: Chelsea ya inyoa Swansea, Costa, Fabregas, Pedro wang'ara darajani. Rafu mbaya ya muingiza matatani Dele Alli. Ibrahimovic aanza kuzua hofu. Hii katika mchezo kati ya Red Devils na Watakatifu. Naam, mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kuangalia vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Vile vile ndio inaashiria mwisho wa Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa Asubuhi Njema, jina langu ni Kibwana Dachi. Tunakusihi uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo.